Hiyo Anjela kajifelisha mwenyewe. Anjela kajipembua mwenyewe kama maji na mafuta. Umenisoma? Anjela kila kukicha yeye kuna gari iko lodi. Unajua unaenda wapi? Upo kwenye rebo. Umenisoma? Unavotoka toka nje tu yeye umeendaenda sisi tunafahamu nini? Kuna maharamia wako watakutumia, kuna maharamia wako watakuongopea. Harmonize ana maadui kibao. Ukikutana na Anjela nini kinachotokea? Si ndio? Ni kumwataki na kuzungumza vitu upate detail tofauti, vitu kama hivyo. Kwa hiyo uongozi wa Konde Boy hatutaki mamluki. Sawa? Sio yeye tu. Kama tulikwambia hadi saa tulimpiga chini, maana yake hata Kajala mwenyewe akifeli tu anabutuliwa. Sawa? Jembe ni jembe, akifeli tu tunabutua. Umenisoma? Kikubwa hatutaki mamluki, tunataka kitu kilichosimama. Full stop. Uwe bosi, uwe mkubwa, uwe mtu mzima. Kama tulijaribu kumpigia simu marehemu Rais Magufuli, Mungu amlaze mahali pema peponi, amina, na akatusaidia. Who is Kajala? He is jembe. He is Buda mnyama. Hata bodyguard kama nyumba hii ukizingua tunakupiga chini. Mabodyguard hapo kibao. Four security kila siku na tu wa nini K nini sijui ile KS nini sijui ile. Ina mabodyguard kibao. Unalipa mkwanja, biashara inaendelea. Kwa hiyo banaka sasa hivi hamna kazi za kubembelezana. Hapa kazi mama kashakwambia kazi iendelee. Sasa kazi iendelee kwa staili ile. Au sio bwana, unatuvujishia sisi siri za kambi upande wa pili. Mama mwenyewe kavujisha siri za kambi. Sawa bana.
Alimpokonya gari Anjela.
Anjela tulimpokonya gari kwa sababu gani? Hatukumpokonya gari kama gari kwamba tumempokonya gari asichukue, hapana. Tumempunguzia spidi za kazi. Sawa bana. Ukiwa kwenye lebo au sio bana, unatakiwa uende na spidi za lebo zinavyotaka.
Msanii yuko kwenye record label kubwa ya Konde Gang anapanda bodaboda.
Umenisoma? Sasa Harmonize mwenyewe bodaboda anapanda. Diamond mwenyewe bodaboda anapanda. Kwani bodaboda si usafiri kama usafiri mwingine au? Eh?
Harmonize na Diamond lini ding'ano meneja?
Baba, bodaboda ni usafiri kama usafiri mwingine tu.
Lakini alipofikia Anjela alikuwa akapewa gari, lakini baadaye akapokonywa gari na uongozi, akawa akitaka kwenda studio anaita bodaboda.
Kwani bodaboda ni nini? Sio alipofikia. Sio alipofikia. Kwani Diamond anaendesha baskeli? Harmonize anaendesha baskeli? Hawana hela. Umeelewa? Diamond anaendesha ile BMW yake. Rolls Royce ziko wapi? Sawa bana, mavieti yako wapi? Maisha ni kubadilika. Umenisoma? Kwa nini Diamond au Harmonize asifanye daladala? Ndio maisha tuliotokea. Umenisoma? Pikipiki ndio maisha ambayo yametuzunguka. Uwe tajiri usio na tajiri. Kuna watu wana pesa, Diamond mchumba, Harmonize mchumba, wanapanda bodaboda na bajaji. Ukiwauliza na kuambia foleni, mimi nawahi kazini. Umenisoma? Yeye ana gari, bonge la gari hapa na kule V8. Hata
Kweli msanii mkubwa kama Anjela apande bodaboda, aite bodaboda, atembee mitaani, mashabiki wanamuona kwa bodaboda, anakatiza mitaa, anaenda studio. Yuko kwenye record kubwa, mtu ambaye anamiliki maviete, anamnunulia magari ya kifahari Kajala, msanii wake anapanda bodaboda kweli, anampokonya gari?
yeah. Kwa nini gari si anayo?
Alimpokonya.
Unajua alimpokonya kwa sababu gani? Mtoto ni mlea. Ukimwambia huu ni muda wa kufanya kipindi, afanye kipindi. Huu subiri na kujibu swali lako.
Sasa kama
Sawa. Huu ni muda wa kulala, lala. Huu ni muda wa shule, shule. Huu ni muda wa kuingia studio, studio. Sawa. Sasa Anjela alijikuta na kazi kubwa ya kuzurura kuliko kuingia studio. Umenisoma? Unamwona Ibraah? Ibraah atoke bila ratiba. Yeye mwenyewe tu ameshajua kabisa kwamba hapa lazima nitoke kwa ratiba. Hata akienda kununua pizza, kwa sababu anaendana na vipengele vya mkataba vinavyoongea. Sasa wewe kama Anjela muda wote unazurura mtaani, sawa bana? Unafikiri sisi huku kwenye lebo sisi tunakuhisi vipi? Ndio maana tukaamba sasa tunapenda kuzurura. Weka clown hapa.
Kwani unapompa mtu kitu, kwa sababu tunajua kwamba alivyopewa pale pewa kama zawadi. Kwani ile gari ilikuwa iko chini ya uongozi wa lebo au alipewa kama hii ni gari yako, msanii wetu, hii gari yako, vyeti vyote vyako? Kwa nini unampa mtu kitu afu unakichukua
Wewe mtoto wako unamnunulia gari? Magari sana yakuta uwanja anatembelea.
msanii wake?
Subiri sasa. Mtoto kwako wewe unaweza ukamnunulia gari wakati uwani kuna magari zaidi ya matano? Ukanunua gari ya nini? Si ufujaji wa pesa huo?
Sasa kama analitaka ambalo yeye analitaka yeye.
Funguo si ziko sebuleni? Huwezi kuendesha falu yule, huwezi kumwendesha yule tembo mweusi, huwezi kumwendesha tembo mweupe wakati gari yako nalo.
Unataka
Huyo mwenyewe Kajala, sio bana, tumempa range. Umenyelewa? Yule tembo mweusi amuhusu. Tembo mweupe amuhusu.
Maana yake magari yako, kuna gari yako rangi nyeupe na rangi nyeusi.
Kwa unataka useme kwamba Harmonize ni mmoja kati ya wale watu ambao walikuwa wanasemwa zamani, mameneja kipindi hicho, kwamba wanatoa magari kwa wasanii wao lakini hawapi kadi za magari. Yaani ni magari ile kusema nimekupa kumbe ni uongo. Siku ikitokea kutokea akalichukua. Kwa hiyo Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao pia wanakandamiza wasanii wao.
Hamna lebo,
Kwa sababu hawatoi kadi, hawamkabidhi msanii kama hii ni yako kabisa.
hamna lebo, chukua hii. Hamna lebo duniani, chukua hii. Hamna lebo yoyote duniani itike kuchukua we mtaani ikakuendesha ikakupeleka yadi ikakununulia gari ikakwambia kadi ya kwako. Sawa, ile ni biashara mjomba. Lebo yoyote duniani, G Unit, Cash Money, lebo zote za kina nani sijui za kina 69 magenge yao. Sawa? Ukisha sainiwa mjomba, upelekwe room yadi sijui ukachukua gari, upelekwe dukani ukanunue nguo. Kuna taratibu mjomba. Umenisoma? Sasa kama ndo hivyo, wangapi watakaye kuja watanunuliwa magari na wangapi watakaondoka wataondoka na magari? Unakumbuka Magufuli mara mwisho aliongea nini? Wabunge wote miaka 5 ukishamaliza, kama hujachaguliwa acha V8 bungeni. Kwa sababu ukiondoka nayo mnaipa serikali nini?
Sasa mbona
Hasara. Ndio maana nakuja hapo hapo. Sawa? Kwamba hata Anjela alivyokuja alikuja na pikipiki. Hakuja hata na kitu. Hata Ibraah hakuja na kitu. Sawa? Ila wamekuja sehemu ambayo inawalea vizuri. Sawa bana, wanaimba mziki mzuri, lazima tuwape kitu na wao wajue kwamba wanathaminika kwenye lebo. Sawa? Sio kila anayekuja tumpe gari jomba.
okay, Ding'ano, unapozungumzia hivyo ni kwamba kipindi Harmonize anaingia Wasafi alikuwa hana chochote, lakini alivyoondoka aliondoka na magari ya kifahari, ma V8, alikuwa na mali nyingi sana.
Tutanunua magari mangapi?
Kwa hiyo watakaoniambia vile pia angepokonywa Harmonize.
Kwa sababu gani nakwambia? Wasafi walikuwa hivi, wakikusainisha kodi ya nyumba unakulipia wao na wanakupa gari. Ile gari unailipia. Sawa? Ile gari unailipia kwa sababu kumbuka wewe na management yako. Diamond ni bosi tu. Sawa? Kwa hiyo kwenye ile 100% akichukua 60 akikuachia 40 anakupigia simu. Bana yeye unakumbuka yeye nimechukua asilimia zangu. Poa bosi. Kwa hiyo Harmonize alikuwa ameanza kujipanga toka kipindi iko kule. Sawa? Na ndo maana kama una kumbukumbu Harmonize mpaka anahama hajaondoka na gari ya Wasafi. Alipiga zile gari zote hela. Akawalipa hela zao. Akanunua magari ya kwake yeye kama yeye. Na ndo maana mpaka alivyoondoka akaondoka na V8 yake ile nyeupe na ile gari nyingine kufunuka funuka. Sawa? Akaondoka na gari ya Wasafi pale. Wala na kadi ya Wasafi. Kipindi yuko Wasafi, yale magari yao aliuza yote na akawalipa pesa zao. Sawa? Na akaachana mambo ya kulipiwa kodi. Akaenda kupanga nyumba anayejua yeye na mpenzi wake Sara. Akanalipa mwenyewe na mandinga ana kadi ya Wasafi, sawa bana, wale seni za Wasafi. Sawa? Na ndio maana alivyoondoka hakukuwa na kashikashi. Kwamba acha gari, acha pikipiki, acha bajaji, alishajua kwamba haya mambo yatatokea. Ndio maana alijitengeneza mapema kabla hajaondoka. Akapiga hela yale magari yao, akawalipa magari yao, akaachana zile kodi zao anazomlipia, akaenda kupanga na kujua yeye. Na yale magari akawa kwake yeye kama yeye. Maana yake kwamba akiondoka tu hataki kile labda mumdai pesa. Na kwa alivyoondoka sio amedai pesa tu.
Sasa kwa nini Harmonize asiwafanyie hivyo wasanii wake kwamba walipe kidogo kidogo?
Wamedai gari.
Kwa nini awekee vizingiti kama hii gari nimekupa? Yaani anawatengenezea mazingira ya kwamba wanapogombana, wanapokosana wapokonye. Kwa nini yeye alitengenezea mazingira ya kulipa kidogo kidogo?
Tungetaka pesa bilioni 1 za Anjela ambazo ametoka. Kwani Anjela amekuja mkataba?
Tuzo yapo kwenye magari kwanza.
Tunakuja hapo hapo. Tungetaka pesa. Sawa. B moja tunanunua gari gani? Si gari kubwa thamani. Sawa. Au tungetaka milioni 200, tungechukua hata V8. Tungechukua milioni 150, si hata Range Rover tungempa Ibraah. Au sio? Kwa nini tuje kuforce kwenye clown? You know what I'm saying, my friend? Tumeshakuambia kwamba, au sio bana, ukiwa kwenye biashara ya mtu yoyote, nidhamu ni smart. Sawa? Hata kama ningekupa nimekupa nyumba na kadi juu na leseni. Kama hujafanya kazi yangu kiufanisi, hiyo nyumba sio ya kwako. Kwa sababu wanakuambia tunafanya kazi kwa jasho. Sawa? Sasa kwa nini wewe uko kwangu unafanya kazi kwa maji ya baridi? Wakati umeshaambiwa ukifanya kazi kwa jasho ndipo umeelewa? Si unanielewa? Kwa hiyo Anjela, narudia tena, alivyoondoka unachokionja hapa hiyo gari hiyo, nenda kamuoje, utamkuta nayo, sawa? Na kadi yake juu tumemgea, hataki shida, sawa bana?
Lakini
Na akaunti yake imevimba mchele, sawa? Na nyimbo zote na hatimiliki zote, sawa bana, tumemwachia family life. Hatutaki 1 mia, hatutaki hata senti 5.
Kwa sababu kuna watu wengine wamedai watamsaidia, kuna watu wengine wamedai wana pesa zaidi ya Harmonize. Harmonize ana njaa, Harmonize hana hela. Basi sisi tulipofikia kwa Mwenyezi Mungu inatosha inshallah. Tumewachia wao waendelee na kumwendeleza na kipaji.